Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd, leo tumeweza kukusanyika hapa msikitini Mbaruk kwa minajili ya kuileta karibu kamati ya Maulid ya kila mwaka, maulidi makubwa yetu ya Makadara, ambayo maulidi haya ni ya ada ya kutoka nyuma huko yalipotoka na wazee, na silsila hii imeendelea mpaka kufika hapa. Kwa hivyo tunataka kuieleza taratibu ambayo ya mipango ambayo tumeyapanga wakati wa maulidi safari hii kuanzia Zefe mpaka maulidi kumalizika, na si mwingine isipokuwa tutampa nafasi. Mimi ni chairman Sharif Hassan Muhammad Hassan, ndiye chairman wa hichi kikao cha maulid, na tutamwatia shekhe wetu Sheikh Muhammad Dor ili naye aweze kutupasha yale ambayo alionayo, atueleze, ili kila mmoja akiondoka hapa awe aijua, amefahamu taswira ya haya maulidi na uzito wake, na kuyapa nguvu inshallah mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitu muhimu sana sisi wanadamu, baada ya kuleta dhikrullah, ya pili ya kufuata ni kuweza kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bila shaka hivi sasa tutaichukua microphone tumpatie shekhe wetu. Tafadhal wa jazakallahu khair.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inna alhamdulillah nasta'inu wa nastaghfiruh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi inshallah leo tuko hapa Masjid Sheikh Mbaruk na kamati inayosimamia maulidi makubwa ya Mombasa County ambayo ndio ya pwani nzima na zefe ambazo zefe yenyewe hutoka misikiti miwili baada ya swala asri. Msikiti wa kwanza ni msikiti wa Sakina na msikiti wa pili ni msikiti wa Kilifi. Hayo ndio mipango ambayo miaka yote alhamdulillah huanza mubashara baada ya swala asri, na tungeomba madrasa zote ambazo zitahusika kwenye zefe, basi wale watakao kuondoka kwa upande wa Bondeni msikiti wa Kilifi, tungeomba walimu na wanafunzi waswali pale swala asri, na wale ambao watakao kuamua kuondoka msikiti wa Sakina Majengo, na wao pia waswali swala asri pale msikiti wa Sakina. Kwenye masala ya zefe, kabla ya zefe tarehe 30 mwezi huu August, kamati hino kama mwaka jana imeandaa medical camp kuwapa nafasi Waislamu kutibiwa kwenye maradhi mbalimbali, na hata watoto pia mwaka huu tumewekea nafasi yao. Hiyo medical camp itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 30, hall la Sonara ambalo liko nyuma ya msikiti wa Konzi. Jumamosi tarehe 30 mwezi huu kuanzia saa 2:30 mpaka saa 6:30. Jambo ambalo la kukumbushana kwenye masala ya zefe, umuhimu sana ni nidhamu. Malengo ya kutambua siku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujikaribisha zaidi kwenye kuonesha mapenzi, kwamba fikra imekuja, wala hili jambo si geni.
Kwa sababu yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa sababu ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, jawabu yake ilikuwa ni ya wazi ya kwamba sababu ya kufunga Jumatatu ni kukumbuka na kuadhimisha siku alozaliwa. Jumatatu ndio siku alozaliwa, na ndio mwenyewe akaamua kila Jumatatu ni sunna kufunga, na sisi tufuata mwenendo wake. Na ndio maulama wetu na mashaka wetu na wao wakaiweka tarehe ya kuzaliwa ambao ni mfungo 6, tarehe 11, kuamkia tarehe alfajiri 12, ulimwengu mzima. Ikifika tarehe hino mwezi mfungo 6, basi Waislamu hujikurubisha kwa kumkumbuka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuonesha umoja wetu kwamba kiongozi wetu alitaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mtume wa mwisho na ndiye alipewa Al-Quran Al-Karim. Tuwe twamtambua, na si masala tu ya siku moja kwa mwaka, ni kila wakati, ni kila baada ya swala, lakini hii ni tarehe ambayo yeye alozaliwa. Masala ya zefe nidhamu, inshallah kuna kamati ambazo ndio wanaosimamia. Tunataka kuchukua nafasi hino kwa mapema kuwafahamisha ya kwamba hususan mama zetu, wake zetu, watoto wetu, wawe watakuwa na nidhamu kuanzia msikiti wa Sakina mpaka kufika kiwanda cha Makadara. Wajaribu sana sana wasitangamane na wanaume. Tuwaomba masala haya yasiharibu nidhamu ya dini yetu, tukaonekana kwamba siku hii ni siku ambayo twasahau mafundisho tuliofundishwa wanaume na wanawake wasio pamoja. Hayo ni mambo ambayo kwenye zefe tungeomba. Tumeanza uzuri hata mwaka jana, lakini tunataka tufanye bidii zaidi, hususan nyinyi mama zetu, wake zetu, dada zetu, watoto wetu wa kike, na nyinyi mfanye bidii kama wanawake wa Kiislamu, mwe na nidhamu ya kuweza kuhakikisha kwamba musiruke, musije karibu na barabara, ikawa nyinyi wanawake mko karibu na wanaume ambao wako kwenye zefe. Na hata wakati wa usiku, wakati wa Maulid, kuna maeneo ambayo yamewekwa hususan kwa nyinyi wanawake, mutaelezwa, mutaoneshwa, muhakikishe ya kwamba musende maeneo ambao wako wanaume, ili tusipate lawama ambayo kamati yafanya bidii sana kuhakikisha kwamba hakuna mtangamano baina ya wanaume na wanawake. Inshallah tutaraji siku ya medical camp tarehe 30 kama tulivyoambia, siku ya Jumamosi. Wale ambao wataka kutibiwa tuwaomba waje mapema, kwa sababu muda wa kuwatibu ni masaa machache, kuanzia saa 2:30. Hata ukija saa 1:30, ukija saa 2 ni ubora kwako. Na kama tulivyoambia, holi ni la Sonara ambalo iko nyuma ya msikiti wa Masjid Konzi. Kwa haya ndio tumeona leo kabla mwezi kuandama, na matarajio ni kwamba mwezi waweza kuonekaniwa siku ya Jumapili. Inshallah ukiandama siku ya Jumapili, basi tutaanza tarehe 1 mfungo 6 Jumatatu, na Waislamu wajua ni kuhesabu tu siku 11 ndiyo siku ambayo itakuwa ni ya zefe na Maulid. Tungeomba ikiwa kuna vijana ambao wataka kuja kujitolea wakati wa zefe, wakati wa usiku, wakati wa kusaidiana, wakati wa kuandaa vyakula, ikiwa wataweza kujitolea, waweza kuja Masjid Mbaru kila Jumanne na Ijumaa, waje wajiandikishe majina yao, tutukue orodha ili tujue ni wangapi ambao tunataka. Tunataka takriban kama vijana 30.
Tukipata vijana 30,000 wa mitaa yoyote ambayo wako kwenye maeneo ya island, itakuwa ni jambo la kheri sana. Nafikiri kama chairman ana moja au mbili ataka kuongeza, labda amesahau, nitampa nafasi hiyo inshallah.
Na mwaka huu ni mwaka 1500 kutoka mpaka alipozaliwa Mtume.
Naam, na nimekumbushwa ya kwamba jambo la muhimu sana sana mwaka huu wa Kiislamu mwaka 1447 ambao leo tuko ni mwezi wa pili, lakini ukihesabu tangu Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam kuzaliwa kwake miaka 40 kabla hajapata utume, miaka 13 aliyokuwa Madina, utaona ya kwamba ukijumlisha 40 na 13 utapata 53. 53 ukijumlisha na 1447 utapata miaka 1500. Basi tunataka tujitokeze kwa wingi sana kwenye zefe na kwenye maulidi, hususan walimu wetu, mashehe wetu, tuwaomba wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ya mapenzi juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya mwaka sasa utakuwa ni mwaka 1500, na yoyote ambaye ataka kujitolea kwenye masala ya kupamba au ya kuleta msaada wa aina yoyote, kamati iko tayari kupokea, wala mtu asione uzito. Viongozi wetu mtapigiwa hapa picha na media yetu, watazungusha kamera zao kuonesha kamati yetu yote, ili yule ambaye yuko karibu na wewe mfuatie na umweleze lile jambo ambalo wewe wataka kuchangia, lolote ambalo waona litafanya zefe na maulidi kwa sababu ya mwaka 1500 liwe itakuwa ni kheri zaidi, basi ni ruhusa wewe umwone kamati yote mmoja ambaye twaomba media wazungushe kamera zao na watoe sura zao, na inshallah tuwapa nafasi hino. Usione kwamba kamati yatakafanya kazi peke yake, la, kamati iko tayari kushirikiana na mtu yoyote ili maulidi na zefe yaweze kufaulu insha Allah.
Salu ala nabi.
Allahumma salli.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh kwa maelezo ambayo hayataki tena zaidi kupelekwa mbele ama kuongezwa, isipokuwa twamwomba Allah atujalie tuwafuate, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushie na matatizo, lakini pia atujalie na moyo wenye subira kubwa na wenye uwezo na kuvumilia kila aina ya matatizo pindi yanapotufika insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wabillahi tawfiq.
Kuna ombi moja ambalo wazee wengi wametuomba na tushafanya rasmi ombi hilo, nalo barua itapelekwa inshallah siku ya Jumatatu kwa waziri wetu wa kaunti wa elimu Dr. Mbarali, na barua yenyewe ya muomba yamtaradhia waziri wetu aweze kuwapa ruhusa ma principal head teachers wote wa maeneo ya Mombasa Island siku ile ya zefe saa 8, ma head teachers wape ruhusa wanafunzi ili waweze kupata nafasi kuja kwenye zefe. Hii ni fikra ambayo imetolewa na walimu wa skuli na maimamu ili mwaka huu wa 1500 basi zefe iwe imejaa, hususan watoto wetu ambao wako skuli, Na hao walimu wenyewe walisema kwamba wapata tabu sana siku ya zefe kuwazuia watoto wasiende kwenye zefe au kuwazuia wabaki skuli, lakini wakipata ruhusa rasmi kutoka kwa Wizara ya Elimu basi watafurahi sana. Na sisi kama kamati twaomba waziri wetu wa elimu Mombasa County barua ambayo ataipata inshallah siku ya Jumatatu aisome na aipitishe na awafahamishe kama ni county education, ili na wao wafahamishe maskuli yote, ili vijana wetu na wao waje wawe kwenye zefe, wahisi kwamba hii ni siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliozaliwa, na wahisi kwamba mwaka huu ni mwaka wa 1500. Sheikh Rahman, dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla waj'al umurana kullaha sahla ya rabbal alamin. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kulla asir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, jazakumullahu khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.